Sauti inavyotengenezwa. Kisima, tunataka tusikie sauti yako live, nje na kwamba sasa haijapitishwa kwenye vyombo. Kama ambavyo umetoka kusikiliza sauti za wazee Kisima, umemsikia nani Shirunguja. Shirunguja wakati anaimba ana sauti yake unaweza ukadhani kwamba imepitishwa kwenye mitambo, kwa maana labda imewekewa auto tune, lakini iko clear. Ndio maana nimesema kwamba upande nayo ili watu wasikie. Unaposema Kisima katika swala zima la uimbaji, watu wanakukubali na sauti yako live waisikie. Karibu sana katika studio za Huheso FM.
Asante sana bwana Lavi.
Ndio, umesikia sauti ya Shirunguja. Unadhani ingekuwa sasa hivi ambapo vipo vifaa ambavyo mnavyotumia nyinyi ingekuwa?
Shilunguja. Si kusema na ukweli, huyo mzee alikuwa anaimba.
Ndio.
Unajua kuimba?
Ndio.
Alikuwa na punch ya kipekee.
Sawa.
Ni tofauti mno. Siku hizi wasanii tulio wengi, unaweza ukawa unaimba sawa, lakini unategemea mixing ya studio.
Sawa.
Lakini wale wazee walikuwa na uwezo binafsi.
Sana sana ni Kisima Nyanda Majabala kwa mara nyingine tena ndani ya mjengo tuko naye hapa katika kipindi cha Mtanzania na Asili. Tutakwenda naye hadi itakapotimu majira ya saa 6 kamili za usiku. Tutakuwa na mambo mengi hapa, nawe pia utapata fursa ya kuweza kupiga simu. Kama una swali kwa Kisima, basi karibu sana kupitia 0623 47 29 23. Aliwahi kufika hapa Kisima, studio walikuwa na Ntemi Mwanakangwa, kwa pamoja tulifanya mahojiano, lakini leo tena amepata fursa ya kuweza kurudi tena. Lakini kabla hajafika Kisima alikuwa ni wa kawaida. Awali wakati anafika alikuwa wa kawaida, lakini alivyotoka hapa akawa Kisima mwingine kabisa, tofauti na yule Kisima ambaye awali alikuwa akifahamika.
Siri ya mafanikio. Na kwa nini unasema siri ya mafanikio? Umejuaje kama na mafanikio?
Mtangazaji huwa haulizi maswali. Mafanikio yapo, kwa maana kuna mdau aliuliza kwa nini umevuma ghafla. Ni moja ya swali lililoulizwa hapa, na mimi nimelichukua swali hilo nikalitengenezea mazingira kwamba nini siri ya mafanikio. Kama utakumbuka awali wakati unakuja hapa ulikuwa huna jina, nafikiri kuwa na jina kama ambavyo ulivyo sasa hivi, na ndio maana maanake kuna hatua ambayo umeipiga. Na kama utakumbuka wakati unakuja katika historia yako ya kuanza muziki na nini na sehemu ambayo uliokuwa ukifikia kipindi kile, ulikuwa ukihitaji support by the way, na ulisema kwamba unahitaji support kwa watu ambao wanaweza kukushika na kukufikisha mbali. Lakini leo Kisima aliyekuja kwa bodaboda leo kaja kwa gari. Ndio maana nimeuliza nini mafanikio yako?
In short tu bana, ni kuipenda kazi yako.
Ndio.
Siri yote ya mafanikio ni kupenda kazi unaifanya.
Ndio.
Haijalishi unafanya kazi ya kisanaa au ni mfanyakazi wa serikali. Usipoipenda kazi yako utakuwa unasikia tu wengine wanasucceed kimaendeleo, unabaki pale pale.
Sawa sawa. Tuje sasa hapa kwenye shughuli zako toka umeanza kazi hizi kwa sasa, kwa maana kwa mwaka huu 2019 yote, ni mikoa mingapi ambayo umeizungukia na ukafanya kazi zako?
Kwa mwaka huu 2019 kwa haraka haraka naweza nikasema mikoa kama minne mitano.
Kuna Shinyanga, kuna
Shinyanga, Geita, Tabora, Katavi, Mbeya, Songwe.
umesema Katavi ulifika.
Yeah.
Watu walikupokeaje? Na kule kuna makabila mengine ambayo yako kule nje na Wasukuma, walikuwa wanakuelewa walivyokuwa kule na walikupokea? Na je, ulikuta jina lako tayari lipo kule?
In short bana, sisi mziki huu tunaofanya, yani ni mziki mpaka mimi mwenyewe inafikia stage unanimake wonder, kwa sababu unaweza ukajikuta, so unaona kama hapa tulipofika sasa hivi hapa tuko kwenye interview.
Ndio.
Si kweli kwamba watu wa Mbeya wanasikia hii interview
Unasikika kupitia online, tunasikika duniani kote, ndio maana unaziona hizo namba zinasoma.
online. Sasa cha ajabu unaweza ukaondoka hapo ukaenda Mbeya, sawa, alafu kakuta kuna nyimbo zake.
Tunasikika duniani pote tunasikika. Eh, sawa.
So watu walikuwa wanatupokea, ila tu nilichojifunza mimi ni kwamba tunapoimba hizi nyimbo za Kisukuma tuwe tunajaribu angalau kwenye albamu moja unayofanya kwa mwaka, jitahidi kwa hata na nyimbo moja au mbili za Kiswahili, kwa sababu kweli tunaenda kule unakutana na makabila mengine hayaelewi kabisa unaongea nini,
Ila wanakuja kushuhudia show zako na wanakusupport.
wanajitokeza kwa wingi na wanasupport. Si unajua tena Watanzania ni wamoja.
Sasa kumbe hakuna sababu ya kuimba hizo nyimbo kwa Kiswahili. Na